Waandishi wa habari, tumekutana leo ili kupeana taarifa mbalimbali zinazohusiana na hali ya ulinzi na usalama katika mkoa wetu wa Ruvuma, hasa tukionyesha matukio muhimu ambayo yamevuta hisia yaliyopatikana katika wilaya tofauti tofauti. Kwa mfano, tuna tukio lililovuta hisia la kupatikana kwa meno ya tembo katika wilaya ya Namtumbo. Kupatikana kwa nyara za serikali, yaani meno ya tembo, mnamo tarehe 1 mwezi wa 5 majira ya saa 5 usiku katika maeneo ya Hanga Monasteri, wilaya ya Namtumbo, mkoa wa Ruvuma. Askari polisi kwa kushirikiana na askari wa KDU wilaya ya Songea wakiwa kwenye doria na misako walikamata meno ya tembo matano yenye uzito wa kilogramu 44. Watuhumiwa walipoona askari, kwa sababu walikuwa wamewategea mtego ili wakamate, kwa sababu kulikuwa na utaratibu wa kutaka kuuziana, walikimbia, lakini tunafanya jitihada za kuwakamata ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Meno ya tembo ni kama haya ambayo mnayoonyesha hapa. Waandishi wa habari, kama mnavyoona, meno ya tembo haya yalikuwa yamechimbiwa chini. Ina maana uwindaji huu ulifanyika siku za nyuma na wakawa wamehifadhi, sasa wakawa wanatafuta mnunuzi. Ni katika hatua hizo ndiko ambapo tuliweza kupata taarifa na kuhakikisha kwamba tumeweza kutegua mtego na tuna uhakika tutawakamata watuhumiwa. Tukio la pili ni kupatikana na nyara za serikali nalo nyama ya parahala mnamo tarehe 3 mwezi wa 5 majira ya saa 4:15 mchana katika kitongoji cha Boma Malili, kijiji cha Mchomoro, kata ya Mchomoro, wilaya ya Namtumbo. Askari polisi kwa kushirikiana na askari wa wanyamapori wakiwa wa wilaya ya Namtumbo wakiwa kwenye doria na misako katika vijiji vya Jumuiya ya Maliasili ya Mbalangandu walifanikiwa kukamata watuhumiwa wawili, wote wakulima wa kijiji cha Mchomoro, wakiwa na nyamapori vipande 11 vya nyama ya parahala vilivyokaushwa na kuhifadhiwa ndani ya mifuko ya sulfate sandarusi. Watuhumiwa watafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kukamilika. Na tukio jingine ni kupatikana na nyara ya serikali hizo hizo tarehe 3 mwezi wa 5 majira ya saa 8:15 katika kitongoji cha Boma Malili, kijiji cha Mchomoro, kata ya Mchomoro. Askari polisi wakishirikiana na askari wa wanyamapori wilaya ya Namtumbo wakiwa na doria katika misako katika vijiji vya Jumuiya ya Maliasili ya Mbalangandu walifanikiwa pia kuwakamata watuhumiwa watatu wakiwa na nyama ya pori vipande 19 vya mnyama parahala vilivyokaushwa na kuhifadhiwa kwenye mifuko ya sulfate kama wale wenzi wao. Watuhumiwa hao watafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi kukamilika kwa hatua zaidi za kisheria. Natoa rai na onyo kwa wale wote wanaojihusisha na shughuli za ujangili katika mkoa wetu wa Ruvuma, waache mara moja. Kwa jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo
Kasi Media Infos, Updates, News and Gossip in Town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow!